Naona habari hiyo iko tayari, tunaomba radhi. Tunaendelea. Wanafunzi wa shule ya sekondari Binza na shule ya msingi Mkapa na Mwang'anda wilayani Maswa walio katika ruzuku ya masharti ya elimu wameishukuru TASAF awamu ya tatu kwa kuwezesha kupata mahitaji ya lazima shuleni ambayo imewapa hamasa ya kujisomea. Kutoka huko mkoani Simiyu, huyu hapa Pasco Michael anatupasha zaidi.
Ahadi hiyo wameitoa mbele ya afisa elimu wa mkoa wa Simiyu Julius Nestori aliambatana na timu ya TASAF wilaya na mkoa ili kujiridhisha iwapo fedha za ruzuku zenye masharti ya elimu zinawafikia walengwa kwa ajili ya mahitaji ya shule wanazopewa wazazi wao baada ya kutembelea sekondari ya Binza, shule ya msingi Mkapa na Mwang'anda. Wanafunzi hao wamesema kabla ya ruzuku hiyo walikuwa wakitumia muda mwingi kujitafutia vibarua ili waweze kupata fedha za kununulia sare za shule na hivyo kushindwa kuhudhuria masomo. Baada ya mpango huo, mahudhurio yameongezeka maradufu na hivyo ameahidi kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha pili na nne kwa ufaulu wa daraja la kwanza.
Mfano, umeishiwa viatu, unapata hela viatu, unanunuliwa sare za shule zikipauka, zikichanika, madaftari, mabegi unapata. Imenisaidia pia, mahudhurio yangu yamekuwa mazuri na maneno yangu pia kitaaluma yamekuwa mazuri zaidi, nitapata yangu.
Hatutafanikiwa katika mpango kama utakuwa unavaa uniform kila siku, unakuja darasani unarudi, alafu mwisho wa siku unazuhurisha. Haipendezi, si ndio? Unanielewa? Utakapofanya vizuri wewe ndio utakayekomboa familia yako.
Kinachotakiwa nyie sasa hivi ili sasa kutia moyo hata yule anayeleta fedha hiyo ruzuku, muonyeshe bidii katika kusoma.
Akizungumza na wanafunzi hawa, afisa elimu wa mkoa wa Simiyu Julius Nestori amewapongeza kwa ushuhuda waliotoa wa ongezeko la ufaulu,
Kwamba kama ni mahudhurio unaweza kuja kila siku, lakini hata kule nyumbani pia hata chakula kipo. Sasa nilikuwa ninawaombeni, hatuna sababu ya kutofaulu, lakini pia niwaombe wasisitizeni wazazi na walezi kwamba wawahudumie sawasawa na utaratibu uliowekwa na TASAF ili tuweze kuona kwamba mnaweza mkasonga mbele na hatimaye.
Kutoka Maswa mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.